Yes, mambo vipi? Natumaini uko salama kabisa. Leo tumepata story nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wamepewa adhabu, lakini pia viongozi wa klabu ya Simba wamepewa adhabu, lakini pia kiujumla mzima baadhi ya watu wameshakwisha kupewa adhabu. Sasa niko hapa kukupa full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tulishuhudia mechi nzito kwelikweli, mechi ya dabi ambapo tunafahamu kabisa tunasikilizia kile ambacho kimefanyika. Na by the way, klabu yenyewe binafsi walipewa, kila klabu imepewa adhabu yake. Ngoja kwanza nianze kusomea hii adhabu ya Yanga kwa mujibu wao binafsi, wamezungumza mengi sana katika hatua ya hapa na pale. Niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imehappen this time around, na natumaini utakuwa mjanja kila siku. Sasa ngoja kwanza nikusomee. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000, shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu kwa uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 5, 2023. Adhabu hii kwa kuzingatia kanuni ya 17.21 sini ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Club, yes, sasa hiyo ni according to kwa Yanga wamepewa shilingi milioni 5, sio mchezo kwelikweli. Pengine shabiki yangu, mtazamo wako ni upi na comment yako ni ipi? Nacheka penda comment nami nitakuja kupitia maoni yako, au sio?